Alisogeza pikipiki yake pembeni ili amfate malaika yule aliyebaki duniani kati ya viumbe wachache wanaotaka kupotea. Alimsalimia kwa kigugumizi huku akiona aibu ya shati lake kubwa kama parachuti iliyojaa upepo. Japhet, mambo vipi? Alichanganywa zaidi na sauti laini iliyotoka kama ndege kasuku akiimba asubuhi. Msichana alijibu, poa. Kutokana na uzuri wake ulimfanya Japhet kusahau alikokuwa anaenda na kusahau kuwa amepigiwa simu iliyomshtua sana. Aliamua kumpakia msichana huyo kwenye bodaboda yake huku akijihisi kama anaendesha ndege aina ya Fastjet. Walielekea eneo la TNT, waliagiza chakula na kwa kuwa alikuwa na pesa ya ada ya mwanafunzi aitwaye Saudati awali, alijitutumua na kuitumia yote. Fedha ule ilitosha yeye kuonekana doni kwa binti asiyemjua hata jina lake. Majira ya saa 5 usiku, wakiwa katikati ya uwanja wakicheza mziki uliochanganya na mziki huo ni maarufu wa msanii Mbosso. Ah, shetani amepita, ah, shetani amepita. Walishtushwa na mlio wa simu iliyojirudia mara kwa mara na mchomozo wa jua jekundu la asubuhi. Waswahili walisema ukiona manyoya kalia. Japhet alijiuliza, tusikizie pombe au shetani? Kwa kuwa ilikuwa ni siku mpya tayari. Japhet alimkazia macho binti yule aliyempokea kwa jicho lililotaka kudondoka. Japhet, unaitwa nani? Binti, Eunice Tatu. Japhet, kabila gani? Binti, Mchaga wa Kibosho, nina umri wa miaka 22, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere. Miaka na siku zilienda, saa zikasonga. Japhet na Eunice waliishi maisha ya furaha na amani, lakini Japhet hakuwahi kufahamu familia ya Eunice. Baada ya muda waliamua kwenda kwa wazazi ili wahalalishe mahusiano yao na kuwa mke na mume ili waijenge familia bora. Asubuhi na mapema walipanda gari la Esther lililoelekea Arusha. Walifika Arusha majira ya saa 12:30 jioni. Japhet alishangazwa na mazingira ya nyumba ya Eunice. Ilikuwa si nyumba bali ni bungalow. Baada ya wiki moja walifunga ndoa ya kifahari. Baba mkwe aliwapa gari aina ya Range Rover, wakati mama mkwe alimpa nyumba ya kifahari maeneo ya Masaki. Shemeji aliwapa pesa kiasi cha shilingi milioni 120. Waliishi maisha ya kifalme yeye na malaika wake Eunice. Wakaishi kwa furaha na amani. Baada ya mwaka mmoja, Mungu aliwajalia watoto mapacha Heline na Caxton. Ghafla sauti ya Tabaro ikasikika. Japhet, acha kusinzia bwana, tuko kwenye kikao. Masikini Japhet, kumbe alikuwa anaota hadi akapitiliza kipindi cha chemistry darasa la QT. Simulizi Imeandaliwa na Madam Renhilda John Msigwa. Asanteni.